Nikuitapo Bwana unashuka, na kuabudu, na kuabudu, maana ni wewe Bwana, na kuabudu, na kuabudu, maana ni wewe Bwana, na kuabudu, na kuabudu, maana ni wewe Bwana, nikuitapo, nikuitapo Bwana unashuka, na kuabudu, na kuabudu, maana ni wewe Bwana, na kuabudu, na kuabudu, maana ni wewe Bwana, na kuabudu, na kuabudu, maana ni wewe Bwana, nikuitapo, nikuitapo Bwana unashuka, hakuna mwingine tena kama Baba wa mbinguni, hakuna mwingine tena kama Baba wa mbinguni, hakuna,
Nawasikia, asante.
Hakuna mwingine tena
hakuna
kama Baba wa mbinguni,
hakuna,
hakuna mwingine tena
hakuna,
kama Baba wa mbinguni, hakuna mwingine tena kama Baba wa mbinguni, hakuna mwingine tena
hakuna mwingine, hakuna mwingine, hakuna mwingine, mwingine ajabu
kama Baba wa mbinguni, hakuna mwingine tena kama Baba wa mbinguni.
wa kuinua juu, hakuna mwingine
Bwana asifiwe.
Amen.
Tunaweza kaa chini. My brother Mike, Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe, my brother Mike.
Bwana asifiwe, amen.
Yeah, habari ya US ni saa ngapi saa hii?
Saa hizi ni saa 5, dakika 1 ni saa 5.
Wacha kabla tuongeleshe, wacha usikie kwa sauti kidogo za wapendwa. Kuna jamaa hapa anatoka karibu na Mumias, wacha tusalamie kusikia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
There is another one coming from Luoland. Asema,
Bwana asifiwe.
hey, ongea kilugha kidogo.
Amen. Wow.
Ina dekono.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hey, in the interest of time, my brother, you can take over and address us.
Yes.
Just take over and speak to us. Just address us.
Wow. And thanks a lot, Bishop. I am most honored for this opportunity. Niko mahali panaitwa Washington. Saa 5, but I do not take it for granted kwamba nimepata nafasi kama hii so that we can be able to communicate. I am Kakamega, naishi karibu na hapo stadium. I've lived in Kakamega for many, many, many years. Mimi ni mtaalamu wa mambo ya mawasiliano or communication, and that is why Bishop reached out to me. Bishop is an old friend, very close to me, and when he asked me to join and share, I thought it quite honorable to be able to reach out and share. And I say this because my field is communications. This is the 35th year nikifanya mambo ya mawasiliano. Nimekuwa mwandishi wa habari wa gazeti ambalo lilikuwa linaitwa Standard. Nimefunza waandishi wa habari katika chuo cha mawasiliano cha Kenya, Kenya Institute of Mass Communication. Nimefunza huko waandishi wengi akiwemo naibu governor, he is my student, nimemfunza features. And when he joined the media, actually I was in Kakamega, na nilikuwa naandikia Standard, so we were able to work with him and many, many other people. Nimeweza kuweza kutumia mawasiliano kuleta mabadiliko I'm originally from Butere, working with the Diocese of Butere to be able to set up the communications department na askofu wa kwanza wa Butere ambaye alikuwa anaitwa Horace Etemesi. So we worked with Horace mambo ya mawasiliano to set the agenda and to put the diocese where it is. So I hold communications in high esteem, and that is why I'm here, to be able to share with you that communications is important. And issues of report writing. Na nataka kuanza and just to share with you, just imagine being a pastor without a Bible. Imagine being a pastor without a Bible. That you rely on your memory. And see, I'm just speaking from my heart. Yeah? We're just going to share and then we open it up for questions. And I'm asking that you rely on your memory. How would you perform? Yeah? And I said, or the incident, clearly showing us what happened. Therefore, we as pastors must learn to capture events. It is one thing kuwa pale hivyo alafu unasema kwamba this happened. And it's another issue to be able to come, have an event and you document. It shows organization. As I've shared, I'm a communicator, wengine wanasema communicologist, the term that we have coined. I submit to you that without communications, you will go nowhere as a pastor. I'm one of the oldest members of Amalemba Church of God, hapa Amalemba. I first went to Amalemba when the late Pastor Romona Magozi could preach. Alikuwa mhubiri, alikufa hivi majuzi, mama mzee. Alikuwa mke wa Mayor Robert Magozi, marehemu. Na mama angeweza kuanza kuhubiri siku hizo, and that is, I'm talking about 1974, those days. Anahubiri kuanzia asubuhi and then preach into late afternoon. Yeah? Pastors those days believed that the longer one preached, the better it was. And I want to tell us that was wrong. The longer you preach does not translate to effectiveness of communications. That is actually poor communication. That time, me as a mtoto mdogo, tungekaa kanisani, unaanza kuhubiri asubuhi na umechoka, una njaa na kadhalika. My mind would be veering off to other things, unafikiria mambo ya chakula na nini, eh? Kama hiyo ni punishment. Eh? Ole wako kama wewe ni pastor wa aina hiyo siku hizi. These days, and especially here in the States, mambo yamebadilika. And I'm challenging us that you need to move with the times. I hold Bishop in very high esteem because of his use of media, streaming services from church so that others who are in the diaspora can follow. Kuna wale ambao wanakuja kanisani, but you also need to tap into those who are not in church, who are out there. How do you reach out to them? And those are some of the things that I will be looking at and sharing briefly before we open it up kama kuna maswali. And I'm saying that communications is more than just a record of events. It is about messaging. Yeah? Lazima ufikirie deeply. What do you want to communicate? You need to set the agenda. What do you want to accomplish? Kabla hujaenda kwenye madhabahu, you need to think through the messaging in terms of communications. You need to give direction. Good communication inaelekeza. You need to say that this is going to be able to happen. Nimemention mambo ya Butere. And we sat with Bishop Horace Etemesi tukasema kwamba tutabadilisha Butere kutumia mawasiliano. And I submit to you that ukipanga vizuri, you can grow your church using good communications. You can grow the church to the next level. And before I proceed, Askofu, sijui kama unaweza nichagulia mtu tuingie kwa Biblia. And I want us to read from the book of Genesis, chapter 1, 1 to 13, and then you jump to chapter 2, and then 2 verses 2 and 3. Genesis 1, 1 to 13, and then you jump, and then you finish off with Genesis 2, 2 and 3. Any volunteer out there?
Genesis chapter